Mungu mahala hapa, kwa sababu ni sehemu ambayo imeanzishwa hivi karibuni, na mwenye hili eneo na mwenye hii kampuni ni ndugu yetu hapa Bwana Azan Saidi, lakini kwa jina maarufu lakabu yake ni Mufti.
Mashallah. Oh, mashallah.
Sasa sijui hiyo Mufti ilianzaje anzaje, kwa mimi nimesikia tu Mufti Mufti kwa mpaka leo hapa Kahama ukimtafuta kwa jina ambalo sio Mufti unaweza kuhangaika kumpata. Ila kutaja Mufti tu basi watu wote wanamfahamu. Sasa sijui lakini ilianzaje anzaje sasa. Hiyo lengo ni kwa ajili ya kuombeni kufanyia dua, lakini huyu bwana pia ndiye huwa tuna ule umoja wetu wa jumuiya zetu na taasisi zetu. Kwa yeye ni mwenyekiti wa wafadhili, mdhamini wa ule umoja wetu wa zile taasisi zetu, yaani tunapokuwa tuna mambo ambayo yanatuunganisha Waislamu wote, kwa mfano swala la makaburi, kwa tulijaribu kubagua baadhi ya mambo kwenye zile ibadati, itikadati, kila mmoja awe kwenye itikadi zake, lakini kuna mambo ambayo Waislamu wote hata kama ukiwa ni salafi lazima tuende kuzikwa kwenye yale makaburi.
Ndio. Wahusu. Ndio.
Sasa mambo ambayo yanahusu mambo kama yale, tukasema ni vizuri tushirikiane kwa pamoja, ama yanapokuja katika mambo ambayo yanahusu madhehebu fulani au taasisi fulani, basi kila mmoja anabaki na utaratibu wake.
Sawa.
Kwa katika ule umoja wetu ndio mmoja wa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo baada ya huo utangulizi, basi tutakuwa na kiombo, ni dua kutoka kwako. Baada ya hapo tutamkaribisha naye atoe shukurani. Baada ya shukurani, mimi nadhani nitaruhusu tuendelee na safari.
Hapa itakuwa ni bora.
Hapa
Mongota kwa hapa. Sawa.
mahali mwingine tutaenea huko.
Watasimama tu mara moja hapo, lazima.
Tutasimama. Basi tunaomba tuitie kwa Habib Said Jafar kutoka hapa anaitwa Sheikh Muharram Mziwani kutoka Dar es Salaam maarufu. Pale tunaye mudiri wetu wa Shamsul Maarif, ndio wetu kiongozi wetu anaitwa Sheikh Samir Wembe mara yake ya kwanza.
Sawa.
Lakini pia tunaye Sheikh Shabani Kasim Bwera kutoka Dar es Salaam Mkuranga, mudiri wa Ainul Mudarrisin, na madrasa yake kule kubwa, anaendesha harakati zake. Lakini hapa tunaye mwenyekiti wa Ahbabu Rasulillahi, mwenyekiti wa Majma al-Ahbab kanda ya Ziwa Tanzania, mwenyekiti wa Majma al-Ahbab Tanzania. Tunaye Ustadh Ramadhani, kadhi wa mkoa wa Singida. Lakini tunaye Ustadh Isaka kutoka Zanzibar, Isaka kaja kutoka Zanzibar. Lakini pia tunaye Ustadh Hassan Ali Msingida kutoka Dar es Salaam, kutoka Tanga, ameambatana na mudiri wetu wa Shamsul Maarif. Tunaye Sheikh Abubakar bin Akil kutoka Shinyanga, nadhani ni maarufu. Hapo tunaye Ustadh Ahmed Isa kutoka Dar.
Inshallah tukimalizia hapa tuna Sky Master. Huyu ndio anaoneza Tanzania na nje ya Tanzania habari zote za mabwana wakubwa.
Imekamilika eh?
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آية الكرسي.
بسم الله السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
صلاة النار.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين.
آمين.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم يا سابق النعم، يا دافع النقم، عادل من حكم، ويا ولي من ظلم، ويا حسيب من ظلم، ويا أول بلا بداية، آخر بلا نهاية، ويا من له اسم بلا كنية، اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا، اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا، اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا.
آمين. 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 آمين.
اللهم عافنا واحفظنا واكفنا المسلمين.
آمين.
اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
اللهم يا ميسر، اللهم يسر المستسرقين، ويا غياث المستغيثين، وفرج كرب المكروبين، حتى لا مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك.
آمين. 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 والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن الله وملائكته
يصلون على النبي يا أيها الذين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام.
Awali ya yote mimi nitoe shukrani za dhati. Nimefarijika sana, nimefurahi sana na sina cha kuwalipeni, Mwenyezi Mungu atawalipeni.
Asante. Amin.
Na najua furaha nilionayo moyoni nashindwa hata kuongea, lakini inshallah ni kuendeleza dini yetu, ni kupambana kuendeleza dini yetu, na inshallah nakuahidi Sheikh kwamba mimi napambana sana juu ya dini na nitaendelea kupambana, na nafikiri mashahidi wote wananifahamu, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tukutane tena siku nyingine.
Amin. Mashallah. Inshallah. Inshallah. Amin.
Karibuni sana.
Inshallah. Asante.
Basi na kwenye kile kiwanja Al-Habib pamoja na mudiri kulikuwa kuna mgogoro mkubwa sana kile pale, kuna mgogoro mkubwa sana. Wale watu ambao walikuwa wametuuzia mara kwanza tulinunua kwa bei ya 260,000, lakini baada ya kuwa pana maeneo yamepanda thamani, yule bwana akaja akauza tena kwa milioni 4 kwa mtu mwingine. Unaona? Ilifikia hili swala kwa kushirikiana wote mashehe hapa Kahama, akiwepo kina Sheikh Ibrahim Pamba ndio yuko pale karibu na jana tulikuwa naye na wengine. Basi huyu bwana ilifikia tu akatuita, sasa bwana, hebu njooni, tatizo lenu nini bwana?
Naam.
Akatuita sisi na yule ambaye tunayevutana naye alipanunua pale, naye pia ni mzee mmoja, ni ndugu yake, ni babu yako na nani ni ami yake, ni Mwarabu kubwa. Tuzidi tu kumwombea Mungu amdumishe na mambo yake yazidi kuwa mazuri zaidi ili aweze kusaidia Uislamu.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo tunachoomba sasa hivi, kuna mambo mawili ambayo yametufikia. Ametuomba tukampandie mti pale, sababu ndio ofisi ambayo imeanza tu hivi karibuni, ili tumweke tarehe na kumbukumbu kwamba huu mti umepandwa na nani,
Naam.
Allah Allah.
upo katika tarehe. Nakumbushia, mtaona hapa sign. Mara ya kwanza alikuja balozi wa Oman akapanda mti wake uko pale, na alhamdulillah umestawi. Na alikuja kiongozi wetu kutoka kwa Sheikh. Mimi ni pia ni mweka hazina wa Istiqama na pia ni mjumbe wa Istiqama makao makuu taifa.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo kwenye bodi ile ya mwenyekiti wetu Spadol, ukimuulizia kuhusu mimi hapa.
Naam.
Kwa hiyo alituma, kuna ujumbe kutoka Oman alikuja hapa, na ni mwenyekiti wa ujenzi wa wilaya hiyo ya Istiqama.
Mashallah.
Kwa ujumbe. Kwa hiyo alikuja akapangia hapa na gari. Kwa hiyo shehe, na wewe ni vyema kupangie.